Siku nyingine tena ambayo ametupa. Tunamtukuza mno kwa sababu amekuwa mwema kwetu, ametutendea makubwa, ametulinda usiku kucha na kutupa tena siku ya leo. Nikukaribishe katika siku nyingine tena ya mwendelezo wa maombi yetu. Ufuatane na sisi tena. Ninajua sio tu kufuatana, ni kuomba. Kwa sababu nikisema ufuatane utakuwa tu mtazamaji, ila ninachotamani kila mmoja wetu awe anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwapongeze nyinyi ambao mnaendelea kushare, na watu wengine. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awatunze. Wengine wanapofika kazini wanaweka hapo na wengine wanasikia. Mungu awabariki. Ni sadaka yenu kwa Bwana, maana sadaka si lazima fedha. Sadaka ni ile tu kujitoa kwako, kutumika kwa ajili ya Kristo, kutumika ili wengine waweze kukusikia na kujua habari za ufalme wa Mungu. Mungu awabariki na kuwatunza. Basi na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ninakutukuza na kukuhimidi peke yako, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana umetupa, umetujalia neema ya kuamka, maana tulipolala sisi tulilala kama wafu, hatukujua hata ni kitu gani kinachoendelea. Lakini kwa neema yako na huruma yako umetupa siku nyingine tena. Tulipolala Mungu mtakatifu, wewe haukulala, maana imeandikwa wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika tumeuona wema wako na fadhili zako na mkono wako wenye nguvu tumeuona, kwa sababu kuamka kwetu ni wewe. Umetuamsha mfalme wa amani. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye Baba umetuamsha, tunakutukuza. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako mfalme wa amani. Heshima na utukufu na uweza ni vya kwako peke yako. Asante kwa ajili ya baba yule na mama yule na kijana yule. Asante kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya afya zetu. Asante Mungu ajili ya neema ambayo umeiachilia kwetu. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Pokea sifa Mungu wa mbinguni, pokea sifa Baba Mtakatifu, pokea sifa Emanueli, pokea sifa wewe uliye pamoja na sisi. Utukufu na uweza na mamlaka na heshima na usultani ni vya kwako. Ndipo Baba Mtakatifu tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, tukikuazimisha kwa sababu tunajua imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Ni wewe uliyetulinda na kutupa neema ya kuiona tena siku ya leo. Tunajua siku ya leo umeiratibisha wewe Bwana. Hatujaamka kwa sababu ya ujanja wetu, hatujaamka kwa sababu ya nguvu zetu, hatujaamka kwa sababu tumestahili. Hapana, ni wewe Mungu umetustahilisha kwa neema yako, kwa ajili ya lile kusudi lako ndani mwetu, ukatupa siku mpya tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunashuka na kunyenyekea kwako mfalme wa amani, maana umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunayo mahitaji, lakini Mungu hatutoshi wenyewe, hatuwezi kujitosheleza wenyewe kwa sababu si kwa haki yetu. Mungu umesema tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, nasi tunakuja kwako, tunanyenyekea na kuomba toba mbele za uso wako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nimepungua Bwana, amepungua baba yule, mama yule, kijana yule, tumepungukiwa na utukufu wako. Roho Mtakatifu, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wako ukatusaidie, kwa utukufu wako ukatutakase, ukatuhurumie, ukatusafishe, ukatuondolee kila aina ya uchafu na kitu chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na uso wako. Maana imeandikwa, sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba, chochote ambacho kimetufarakanisha na wewe, ambacho kimekuwa kama ukuta baina yetu na wewe Mungu, tunakusihi kwa damu yako utuondolee, maana imeandikwa karibia katika vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, na si damu yako ya agano jipya, damu ya kunyunyizwa, mjumbe wa agano jipya, ikapite na kuondoa kila uovu, uchafu na dhambi na makosa na hatia na laana na vifungo na ila za shetani, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku tena nzuri ya leo ambayo umetupa. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu na kiongozi, tunakualika sasa, wewe uliye msaada wetu, ukatusaidie, ukatusaidie, ukatufundishe, ukatuelekeze. Omba na sisi ili tukapate kufanikisha njia zetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Nikukaribishe mtu wa Mungu unayetamani kumpa maisha Yesu. Maisha yako ni salama yakiwa kwa Bwana Yesu. Nje ya Yesu hakuna usalama wowote. Kwa hiyo nikukaribishe wewe unayetamani kumpa Yesu maisha, ufuatane na mimi sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha. Nisamee Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, Nisafishe, niwe chombo chako cha kukufaa wewe kwa kazi iliyo njema, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na ila zake zote. Najitoa niwe wako, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili niwe chombo chako kwa heshima na utukufu wa jina lako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu nifundishe, karibu nielekeze maisha matakatifu, niweze kuenenda sawa sana kusudi la Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na waweka mikononi mwako Mungu Mtakatifu, nikikusihi Baba mwenye nguvu kawasaidia. Achilia neema na Roho Mtakatifu juu yao wa kuwafundisha na kuwaelekeza kutembea sawasawa na kusudi lako. Heshima na utukufu ni vya kwako, usiwaache wala kuwapungukia kwa neno na kwa tendo, wakae kwenye mikono yako ambako ndiko kuna usalama. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Nikupongeze sana wewe ambaye umempa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana kwa sababu umechagua fungu jema. Bwana Yesu asifiwe. Ongera sana, usijihukumu. Hakikisha unasimama na Bwana. Hakuna mkamilifu. Kila mara mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nitie nguvu, nishinde, niweze kufanikiwa. Wengine wanasema mimi nawezaje kuacha dhambi, nawezaje kuacha ulevi, nawezaje kuacha uzinzi, nawezaje kuacha, je, nawezaje sasa kuishi bila kwenda kwa mganga wa kienyeji? Inawezekana sana, maana Mungu wetu ndiye mkombozi wetu, ndiye anayetulinda, ndiye anayetusaidia. Hakuna uchawi wala uganga. Wataroga lakini hawatakuweza kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wako. Haleluya. Basi mstari wa 6 na wa 7. Isaya 42:6 na 7, neno la Mungu linasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kurudia mstari wa 7, anasema kuyafunua macho ya vipofu. Anaposema kuyafunua macho ya vipofu, anaweza ikawa kipofu kweli ambayo tunajua kwamba huyu mtu haoni. Lakini unaweza ukawa una macho kama mimi hapa unanitazama kabisa, lakini macho yako ya rohoni yamepofushwa, hauoni kile ambacho Mungu anataka ukione. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni kabisa, umepofushwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, 18 anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili tupate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa hiyo nisipoona siwezi kujua kwa nini nipo, kwa nini nimeitwa, kwa nini nasali hapa, kwa nini naimba, kwa nini mimi ni mwalimu, kwa nini mimi ni daktari. Utakuwepo ni daktari, ndio tutajua wewe ni daktari, tutajua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini haujui katika utumishi wako huo umeitwa kwa ajili ya nini. Hauoni kile Mungu anataka ukione, na usipoona kile Mungu anataka ukione, hauwezi kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hatujaitwa kwa bahati mbaya, tumeitwa ili kumzalia Mungu wetu nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amesema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa gerezani waliofungwa. Ndugu yangu, unaweza ukafungwa huku unatembea, yani ni hivi tunaonana, lakini wewe ni mfungwa kabisa, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa vinavyofungwa sio huku nje. Usitegemee utakuta umewekwa pingu au kamba, umefungwa mikono na miguu. Anayefungwa rohoni. Huyu wa mwilini ni matokeo ya rohoni ya yule wa ndani. Huyu Lydia mnayemuona nje ana Lydia wake ndani, ambaye Lydia wa ndani ndiye akifanikiwa na mwilini huku nafanikiwa. Nikiwa huru rohoni na huku nje nakuwa huru. Lakini ukiona huku nje napambana, ujue shida haiko huku nje, shida iko huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, mpendwa wangu. Anasema kuwatoa gerezani waliofungwa. Ina maana kuna watu wako gerezani wanatakiwa wafanye nini? Watoke. Kuna gereza la ulevi, gereza la uzinzi, gereza, yani magereza ya magonjwa. Hayo yote ni magereza tu, wamefungwa. Anasema kuwatoa wale walioketi gizani. Na ni misemo tu tunafikiriaga ni misemo ya kawaida sana. Yaani huyu mtu yuko gizani kabisa huyu. Kwa nini watu wanasema hivi? Kwa sababu unaona anachokisema Au anachokifanya yani ni tofauti, yani ni tofauti kabisa. Unasema ise, yani huyu mtu yuko gizani. Na wakati yote mnajiona ni mchana, ni asubuhi, nini nini. Kwa nini huwa tunasema hiyo sentence kwamba huyu mtu yuko gizani? Nini ni ajui. Ajui yani anachokifanya hakijui, yani hakijui. Haya au anayoyaongea haviendani kabisa na mazingira. Ni sawasawa leo hii usikie mtu anasema hivi zile simu zile za vielia zile vilikuwa vinaitwa sio nini jamani. Na mwanzoni zile simu zilizokuja zile Motorola zile ilikuwa tunaita twanga pepeta sijui. Yaani kwa namna ambavyo ilikuwa inaitwa. Leo hii usikie mtu anasema haya ni hiyo simu naitamani huyu. Utasikia, yaani utasema kwa kweli huyu mtu yuko gizani. Leo hii unaulizia visimu vya namna hii au uulizie TV zile za vichogo. Tunasema huyu mtu yuko gizani, yaani haelewi kwamba majira haya tuko majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa tunasema, tunafikiriaga, tunasema tu yani kwamba ni misemo ya kawaida, lakini huwa yani hicho kitu ni kitu cha kiroho. Anasema kuwatoa waliofungwa, kuwatoa wale waketio gizani, na katika nyumba ya kufungwa, na katika nyumba ya kufungwa. Naomba udake hiyo point. Na katika nyumba ya kufungwa. Alipofungwa huyu, alipofungwa, alifungwa wapi? Yaani alipofungwa tayari umefungwa. Umepelekwa wapi? Mikono ilifungwa ikapelekwa wapi? Miguu ilifungwa ikapelekwa wapi? Macho yalipofushwa yakapelekwa wapi? Kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda kwa habari ya uzazi, alikuwa anatafuta mtoto miaka mingi apati ujauzito. Apati ujauzito. Sasa wamepambana kwenye kuomba, wamekutana na mtumishi, wameombewa, wamefunguka, mapepo yanakuja kulipuka, yanasema sisi tulichukua kizazi chake siku ya ndoa yake, tulienda tukakifunga kwenye mti. Sasa ule mti ndio nyumba ya kufungwa. Tunakuona huku ni mama yuko kwenye familia anatarajia kupata mtoto, lakini kizazi hakipo, kimefungwa, kimewekwa kwenye mti, kimefungwa, kimepelekwa baharini, kimefungwa, kimewekwa kwenye mpango, kimefungwa, kimewekwa kwenye kibuyu, kimefungwa, kimewekwa uvunguni mwa kitanda. Kule uvunguni ndio nyumba ya kufungwa, yaani huko ndiye alikofungiwa, ndiye alikowekwa huko. Sasa wewe unajua ulikofungwa ukawekwa wapi? Haleluya. Sikutishi, ila nakwambia ili ujue namna ya kuomba. Okay, ngoja tuangalie na mstari huu. Kitabu cha Luka. Tunatafuta kuona aliyefungwa. Hapo tumeona vipengele hivyo vitatusaidia kuingia kwenye maombi, mtu wa Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 26 anasema hivi, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi iliyoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, akuvaa nguo siku nyingi, akuvaa nguo siku nyingi. Kumbuka wewe ni mtu lakini yuko uchi. Nafikiri hata wewe ni shahidi, tunakutanaga na watu humo barabarani hawaeleweki. Sio kwamba wametaka kuwa vile hao, wamefungwa hao, wamerogwa hao, wamefanyiwa vitu hao, wamefungwa, wametupwa. Lakini kumbuka ana nyumbani kwao. Yaani sio wale ombaomba, labda sio wale wa kulala mitaani, yaani kwamba labda hawa ni machokoraa tunao kama inavyoitwa kwamba labda ametoka huko amekuja na lala kwenye mitaa. Unamuona kabisa mpaka na nywele zishabadilika, amebebelea mafurushi, yaani ametolewa nyumbani kwao, yupo anaishi mtaani, anaishi kwenye majalala. Hiyo ndiyo nyumba ya kufungwa huyo. Amewekwa hapo. Huyu mtu amekaa hapo, akuvaa nguo. Akuvaa nguo. Hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Ndio maana nimesema inaweza ikatolewa, ukipelekwa makaburini, hiyo ndio nyumba ya kufunga. Sasa yani ni kitu kirahisi kukiona kwamba kimemkuta mwingine. Ndio unakutana huyo ni ndugu yako, ni kaka yako, ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako. Nyumbani kwenu kupo, lakini unakutana na mtu yuko mtaani, yani yuko hivyo, manywele yashakuwa hivi, haeleweki, mchafu, aishabadilika mpaka wewe ukimtazama atamaniki, haeleweki. Unafikiri wewe ndio ndugu yako unakutana naye. Kama tu sio ndugu yako unakutana naye unasikia maumivu na mateso moyoni. Je, ndugu zake? Je, ndugu zake wakikutana naye, wakimuona wanajisikiaje? Sasa huyu hakuvaa nguo siku nyingi. Yaani hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila anakaa wapi? Makaburini. Kuna biashara za watu ziko makaburini. Kuna ndoa za watu ziko makaburini, wamefungwa, wamepelekwa makaburini. Huyu aisha kupelekwa mapepo, ametolewa nyumbani, mapepo yamempeleka, amepelekwa kukaa makaburini. Yuko uchi, amevuliwa na nguo, hana thamani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna kazi yako wewe iko wapi? Makaburini. Iko milimani huko, iko kwenye mapango. Kuna aliyeipeleka huko. Okay, tuone. Asema wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomuona Yesu akapiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni, hata alilindwa kifungoni, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikatakata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Amefungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Kuna kitu kilichoachiliwa ndani mwake kapelekea huyu mtu amefungwa, analindwa kifungoni, yani yuko kifungoni, analindwa kifungoni, analindwa kifungoni. Tukumbuke Petro alipofungwa, alipopelekwa gerezani, aliwekwa kati ya vikosi vya watu wanne, yani vikosi vinne vya watu wanne wanne, mtu mmoja amefungwa. Kumbuka milango imefungwa huku na huku kumefungwa, lakini bado amewekwa katika nini? Amewekwa, kuna walinzi. Sasa ndio anasema alilindwa kifungoni. Huyu anaposema alilindwa kifungoni, nani alikuwa anamlinda? Amewekewa walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwekewa walinzi ndio wanamlinda ili asitoke kwenye hicho kifungo, lakini vinatoka kwa jina la Yesu. Hata kama vilipelekwa wapi, kwenye milima, kwenye mito, kwenye nini, hao walinzi wakawekwa hapo kuhakikisha huyu mtu atoke, vinatoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Angalia pia ni hiyo hiyo Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Yesu alitumwa kuja kututangazia habari za kufunguliwa. Kuna wafungwa. Nimesema anayefungwa sio huyu wa nje, wa rohoni. Lazima afunguliwe, kufunguliwa kwao. Tena vipofu wapate kuona tena. Kumbuka kule kwamba wamepofushwa, hawaoni. Vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni mistari itakayotusaidia sisi kufanya nini? Kuomba. Yaani hiyo mistari yako unaipita kwenye mistari, unaomba sawa sawa na neno lilivyosema. Tumetangaziwa kufunguliwa kwetu, ninafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro. Lengo langu la kutoa mistari mingi mingi ili upate uzito wa kuona sababu ya kuombea hicho ambacho natakiwa kukiombea. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 na 19 sema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atuletee kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akaiuisha, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Aliwaendea waliokaa kifungoni akawahubiria. Tumekaa kwenye vifungo. Huko huko kwenye vifungo tulikokaa, kifungo chochote, hali yoyote unayoipitia ambayo uipendi na sio ya Mungu, ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Sawa. Angalia kitabu cha Luka hiyo hiyo. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 30 na 30.
29 na 31 anasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akasema, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa, naye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Kwenye injili zingine anasema mtu akiwauliza semeni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na afya yako, maana pasipokuwa na afya hautaweza kumtumikia. Kumtumikia sio kuhubiri kama ninavyohubiri mimi. Hata hiyo biashara unayoenda kufanya, kazini uliko wewe ni mtumishi wa Mungu, umewekwa hapo na Bwana kwa ajili ya kumzalia matunda. Kwa hiyo ukiumwa, ina maana huendi kazini, ina maana Yesu hajaingiza, amepata hasara. Kwa hiyo lazima tufunguliwe. Tunawafungua watoto wetu, tunafungua waume, tunafungua wanawake, tunafungua kaka zetu, mama zetu, baba zetu, washangazi, wajomba. Tunawafungua kwa sababu Bwana ana haja nao, kwa sababu hakuna ambaye yuko hapa duniani kwa bahati mbaya. Ukiona kutekwa, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, wako magerezani, hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Kwa hiyo kumbe ndio maana nimesema Mungu amekwisha kutuachia sisi jukumu la kufanya hiyo kazi, la kuendelea kuomba. Yaani ukijiona wewe kuna kitu unakiona kwamba hiki mbona kiko hivi kwenye familia kwetu, Mungu anakutazamisha hicho ili uweze kuomba urudishe. Hakuna anayeokoaye wala asemaye rudisha. Anasema waokolewe, wafunguliwe, waachiliwe, wawekwe huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuomba. Jiandae kwa ajili ya kuomba. Tunakwenda kuomba sasa. Jiandae kwa ajili ya kuomba. Nimesema hiyo mistari, kwa hiyo tunaenda kufungwa akawekwa makaburini. Alitoka nyumbani akaenda makaburini. Je, wewe mmefungwa, mmewekwa wapi? Mmewekwa kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaenda kushughulikia sasa hivyo vifungo. Ni wapi tulikofungwa? Tunaanzia kwenye ile Isaya tuliyoanza nayo. Kwenye ile Isaya tuliyoanza nayo. Tumeambiwa habari za kufunguliwa kwetu, lazima tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kufunguliwa. Nenda mbele za Bwana, jiweke mikononi mwa Mungu. Hapo hapo kwenye Isaya ni 42:7, tutakwenda kwenye mstari wa 7, lakini tutaruka chini tutakwenda mstari wa 22. Tunapata maombi hapo ya kuomba kwa habari ya kufunguliwa. Kufunguliwa kwetu. Wapi wametuweka makaburini? Peleka damu ya Yesu Kristo, tunatoka kwenye hayo magereza, tunapasua magereza yao na walinzi. Anasema akalindwa kifungoni. Huyu Mgerasi alilindwa kifungoni, alitoka nyumbani, hajavaa nguo siku nyingi. Huna heshima, umepoteza thamani yako, ni vifungo umefungwa. Lazima tufunguliwe katika jina la Yesu. Basi jiandae kwa ajili ya kuomba. Roho Mtakatifu yupo tayari kutusaidia sisi kuomba. Anamimina maji juu ya aliye na kiu. Kiu yako ni nini? Unatamani nini? Unatamani kuvuka au hautamani kuvuka? Kwa kadri unavyotamani ndivyo yeye anafanya. Haleluya. Hatokulazimisha kutoka kama wewe hujataka kutoka. Bwana asifiwe sana. Tutoke kwenye injili feki za kwamba Yesu alisema imekwisha, kwa hiyo mimi nilale usingizi. Ni kweli alisema imekwisha, ametupa tiketi ya kupata nini tunahitaji. Ndio maana tumeambiwa tuombe lolote kwa jina lake tutapata. Kwa nini tunaambiwa tuombe lolote kwa jina lake? Tungeambiwa laleni sasa wanangu tayari, kwa sababu nilishakufa na kufufuka. Unaweza ukakata tiketi unatakiwa kusafiri, lakini ukaachwa na basi. Ninapokuwa na tiketi kuna hatua nyingine mimi msafiri natakiwa kufanya. Lazima nijue kwamba natakiwa kuondoka nyumbani saa ngapi, reporting time saa ngapi, gari au gari, ndege nini, naondoka saa ngapi. Kuna hatua mimi natakiwa kufanya. Tiketi tulionayo ni ya Yesu Kristo, tumepewa jina lake, damu yake, tumepewa tiketi, ametufia kweli. Kwa hiyo ametupa, kwa sababu hatukuwa na uhalali, ametupa uhalali wa kupaingia patakatifu, na ametupa cha kutusaidia, ametupa nyenzo, ametupa password ya kutusaidia kupata kile tunachotaka. Lakini hiyo password nisipoitumia siwezi kupata fedha. Kwa hiyo habari za kwamba laleni, Yesu alisema imekwisha, lala mpaka Yesu anarudi. Utakuta huko kwenye vifungo unateseka duniani maisha yako yote. Lakini ukishajua kwamba nimepewa mamlaka, lazima niombe, anasema tuombe na yeye atatupa. Mbona sisi tunaenda kuomba kutoka kwenye hivyo vifungo, walikotufunga, walikotuweka, walikotushikilia, tunatoka. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya ya leo ambao Mungu umenipa. Asante kwa neno lako ulilolituma kwangu.
Ili nisaidie, maana neno lako halitakurudia bure, bali itayatimiza yale makusudi yake. Na hayo makusudi uliyoyatuma kwangu leo ni kunifungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo nimefungwa kwavyo, kwa jina la Yesu, na mahali nilikopelekwa, mahali nilikowekwa, kwa namna yoyote. Baba, kwa jina la Yesu, asante Bwana Yesu. Aya, muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba sawasawa na mapenzi yako. Kuna watu wamefungwa, mko Dar es Salaam lakini mko vijijini kwenu, mko Dar es Salaam lakini mlizikwa zamani kwenye makaburi ya kwenu huko, sisi tunawaona huku. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe unayeweza kunibebea udhaifu wangu, wewe unayejua kuomba ipasavyo, kwao nisaidie. Muomba akupe ujasiri, muomba akusaidie, akupe namna ya kuomba. Wewe hautalazimisha, ile utajikuta unapenya, unakwenda, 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 kwa sababu yeye anajua, yani anajua uliko, umefungwa wapi, umekamatwa wapi. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu na msaidizi, ukatusaidie kuomba ipasavyo. Maana sisi hatujui kuomba, ila kwa neema yako tutaweza, ila kwa msaada wako tutaweza. Wewe ni msaidizi wetu, tusaidie kuomba pamoja na sisi. Wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, karibu Roho Mtakatifu, karibu juu yangu, karibu juu ya mama yule, baba yule, kijana yule, karibu juu ya huyo mtu anayetamani kuomba. Nguvu zako riboshata zikamshukie huyu anayesikiliza, anayefuatilia, zikamshukie nguvu zako Roho Mtakatifu, zikamshukie, zikamshukie, zikamshukie. Umesema nyakati za mwisho utaachilia nyumba ya Daudi roho wa neema na kuomba. Tunaomba hiyo neema ya kuomba asubuhi ya leo, tunaomba hiyo neema ya kuomba iwe juu yetu. Rapo shatarapaposia rapa koria mandari basakatora mande ekaya sota yandara bakoria rindara bakoria ropo koria mandara basakata riko robo shandara makoria rapa koria rindara basaka. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu tuwezeshe kuomba, karibu tufunike kwa uweza wako, karibu tufunike kwa uvuli wako, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu, karibu tusaidie, karibu, karibu robo shandara bakoria rima satara makoria rando, karibu funua macho yetu ya vipofu tupate kuona, yamkini hatuoni sawasawa, fungua macho yetu yapate kuona ili tujue namna ya kuomba, tujue namna ya kuenenda. Fungua macho yetu rapokoria rima shandara bakoria randara baba bosikato era mashendere bakoria rapa koria mandara basakata eria mandari bokoria rindorobo shanda andari masakato yandere bababo imasakata yandara mashende andorobo koria rindara basaka oria mashantara masekete ekarapa shandorobo koria rapa koria mandara basakata ikarapa shandara bababosika indara makoria mando rapa koria mandara makoria. Funua macho yangu Roho Bwana, funua macho yangu nipate kuona, macho yangu, fungua macho yangu yatiwe nuru, maana imeandikwa macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Baba, itupate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wake. Rikarapashanda rikaramashanda ramakoria, ondoa kila upofu, ondoa kila vifuniko na viambaza kwenye macho yangu ya rohoni rimasaya, maana imeandikwa ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, silaha zetu tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Riko rapashanda ramakoria, tunapita kwenye ulimwengu wa roho sasa, tunapita kwenye ulimwengu wa roho, mahali tulikofungwa, mahali tulikoshikiliwa, hayo macho yetu yaliyopofushwa, macho yetu ya rohoni yaliyopofushwa, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye macho yetu ya rohoni, tunaondoa kila upofu, kila vifuniko, kila utando uliowekwa kwenye macho rapo sakatayano. Ndio maana tunapita kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini hatushtuki kujua kwamba kwa nini tuko hivi. Ni kwa sababu hatuoni, macho yetu yamepofuka. Ibo sakatayandere bakoria rapa shendere makoria rondorobosaka rapa shandara makoria. Roho Mtakatifu tusaidie kuomba, Roho Mtakatifu tusaidie kuomba. Roho wa Bwana tuwezeshe kuomba, tuwezeshe kuomba, tuwezeshe kuomba. Fungua macho yetu yatiwe nuru, fungua macho yetu yatiwe nuru katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Isaya 42:7, huyafunua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapita kila gereza ambalo Baba tumefungwa, ambalo ndugu zetu wamefungwa, kaka zetu wamefungwa, baba zetu wamefungwa, wazazi wetu wamefungwa, dada zetu wamefungwa, Baba ndugu zetu wamefungwa, majirani zetu Wamefungwa, watoto wetu wamefungwa, ndoa zetu zimefungwa. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya gereza, mahali tulikofungwa, mahali tulikowekwa na hukumu ambazo tumehukumiwa kwazo, kwa damu ya mwana kondoo. Mtu wa Mungu, omba, ingia kama unaenda gerezani kabisa, kama ulishawahi kwenda magereza, unajua gerezani kulipo, benda rimosaka toramandorobokoria, nenda kwenye ulimwengu wa roho, kila gereza walilokufunga, kila gereza walilokufunga, kila gereza walilokufunga, kila gereza walilokufunga. Tunajua tukiendaga magereza hatuonanagi na watu hivi live, tunawachungulia kwenye vidirisha. Pita kwenye hayo madirisha, vunja hiyo madirisha, vunja hiyo milango, vunja hiyo milango, vunja hiyo milango. Ondoa hao walinzi waliowekwa kwenye hiyo milango ili kukuzuia kutoka, ili kukuzuia kutoka. Rapoko sakata, kila aina ya gereza, hilo gereza la ukoo, hilo gereza la familia, hilo gereza la mtaa, hilo gereza la mji, hilo gereza la nchi, gereza lolote ambalo tumefungwa, magereza ya magonjwa, magereza ya umaskini, magereza ya kutokuolewa, magereza ya mateso, magereza yote robo sakata, tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka kwenye hayo magereza, tunapasua hizo pingu, tunakata hizo pingu, tunapasua hizo kuta, zinavunjwa hizo kuta, zinavunjwa hizo kuta, hiyo milango ya magereza inavunjwa kwa jina la Yesu. Inavunjwa, inavunjwa. Yule malaika alipomfuata Petro gerezani, alimfungulia mlango wa kwanza mpaka mlango wa saba, ndipo Petro akajua kwamba sio maono, kumbe ni live. Oria mashendele makoria, milango wa kwanza unavunjwa, mlango wa pili unavunjwa, mlango wa tatu unavunjwa, mlango wa nne unavunjwa, mlango wa tano unavunjwa, mlango wa sita unavunjwa, mlango wa saba unavunjwa. Tunaanza kutoka sasa, tunaanza kutoka sasa kwenye hilo gereza, tunatoka kwenye hilo gereza, gereza la magonjwa, gereza la umaskini, gereza la hasara, gereza la kukataliwa, kila gereza, kila gereza, vifo vya ghafla, vifo vya bahati mbaya, vifo vya kufanana, hayo ni magereza. Toka mtu wa Mungu, pambana, unatoka, pambana, unatoka. Tunatoka kwenye hilo gereza, tunatoka kwenye hilo gereza, tunatoka kwenye hilo gereza. Tunawatoa watoto wetu kwenye hayo magereza, magereza ya uzinzi, magereza ya uongo, magereza ya bahati mbaya ambayo Bwana wameingizwa bahati mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, hayo magereza tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa hao walinzi waliosimamishwa ili kutuzuia, ili tusitoke, ili kutulinda na silaha walizo nazo, na silaha walizo nazo tunawanyang'anya, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya silaha zao walizo nazo. Tunatoka, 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 tunatoka kwenye hilo gereza, tunatoka. Milango ya gereza inavunjika, milango ya gereza inavunjika, milango ya gereza inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Omba mtu wa Mungu, usiombe kufungua, kufungua utachelewa. Vunja kwa jina la Yesu, maana fungua hauna wewe, wewe sio uliyefunga, haujui walifunga kwa kutumia nini, lakini tunaweza kuvunja, tunaweza kuvunja, maana amesema sisi ni lungu la Bwana na silaha ya vita. Kwa kuwa unalo lungu, bomoa huo ukuta, bomoa huo mlango, bomoa huo ukuta, bomoa kabisa. Tunabomoa, tunaibomoa hiyo milango, inabomoka, hiyo milango inabomoka, tunaivunja, tunavunja, tunaangusha na hizo kuta zinazotuzuia. Hao walinzi wanapigwa na silaha zao, tunanyang'anya na silaha walizo nazo, tunawanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gereza lolote la mateso, la magonjwa, la umaskini, katika jina la Yesu, la kutokusoma, hayo ni magereza, la kutokuolewa, mmefungwa, mmefungwa, magereza ya kuzalia nyumbani, ora masaka, hizo limitation za elimu, mmewekwa kiwango fulani, ni gereza, mmefungiwa hapo. Tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka na watoto wetu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka na watoto wetu, tunatoka kwa jina la Yesu. Anasema kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani, kuwatoa wale walioketi gizani. Kila giza iliyoachiliwa, tunafungua na fahamu zetu, tunafungua na fahamu zetu, tunafungua na fahamu zetu, tunanyunyiza sasa damu ya Yesu Kristo kwenye fahamu zetu, tunanyunyiza sasa, tunatondoa hilo giza, tunatamka nuru juu ya maisha yetu, juu ya malango yetu, juu ya kazi zetu, juu ya mikono yetu, juu ya hatua zetu, juu ya miguu yetu. Tunatoka gizani, tunatoka gizani, hilo giza iliyoachiliwa, hilo giza iliyoachiliwa, tunatamka nuru, maana imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Baba, Tunatamka nuru, giza linaondolewa, giza linaondolewa, halitatuweza giza, halitatuweza giza. Tunashinda sisi na zaidi ya kushinda, maana kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Amesema atatushika, atatusaidia kwa mkono wa kuume wa haki yake. Baba tushike, Baba tusaidie, tutoe sasa kwenye hilo giza, tutoe sasa kwenye hilo giza, tutoe sasa kwenye hilo giza, tutoe sasa kwenye hilo giza. Korapashana, hilo giza tunatoka, hilo giza tunatoka, hilo giza tunatoka, hilo giza tunatoka, kwenye hilo giza tunatoka, kwenye hilo giza tunatoka. Tunawatoa ndugu zetu, na watoa kaka zangu, na watoa dada zangu, natoa ndugu zangu kwenye hilo giza, na watoa watoto wangu, uzao wa tumbo langu, na watoa sasa, na watoa sasa, na watoa sasa, na watoa sasa kwa jina la Yesu. Ninawatoa kwenye hilo giza, ninawatoa walikowekwa kwenye hilo giza, walikofichwa, walikowekwa kwenye mapango, ninawatoa kwa jina la Yesu, maana amesema watoa waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo tunawatoa. Anasema waketio gizani, katika nyumba ya kufungwa, katika nyumba ya kufungwa, walikotufunga wakatuweka wapi? Kwenye hizo nyumba, kwenye hayo mapango, kwenye hayo magofu, kwenye hiyo milima, kwenye hiyo miti, kwenye hayo makaburi, kwa jina la Yesu. Maana tumeona huyo Mgerasi alitoka nyumbani, alikaa makaburini. Kwa jina la Yesu tunatoka sasa kwenye hayo makaburi walikotuzika, walikotufunga, walikotuweka, kwenye hiyo miti, kwenye hiyo milima, kwenye hayo mawe, kwenye hiyo hayo mabonde, kwenye hayo makorongo, kwenye hayo majarara ambao wametuweka huko. Hatuoni thamani, watu hawatuthamini, vitu vyetu havikui kwa sababu tumefungwa, tumewekwa mahali, biashara zimefungwa, kazi zimefungwa, ndoa zimefungwa, vizazi vimefungwa, fahamu zimefungwa, masomo yamefungwa. Warapakaya, tunafungua, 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 tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwenye hizo nyumba za wafungwa, tunawatoa, tunawatoa, tunatangaza uhuru juu ya kazi zetu, uhuru sasa kwenye huduma zetu, kwenye kazi zetu, kwenye mikono, kwenye miguu, tunafungua kwa jina la Yesu. Maana huyu Mgerasi alifungwa kwa kamba mikono na miguu, aliikata akitupwa jangwani. Kila jangwa tulikotupwa, kwenye hayo majangwa anakimbizwa na hayo mapepo yanampeleka kukaa jangwani. Rapakoria rimasakata ropokoria roposhana mando robosaya, kila vifungo tulivyofungwa navyo vinatuachia, vinatuachia, vinatuachia kwa damu ya Yesu, vinatuachia vifungo vyote vinatuachia kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinatuachia, tunatoka na vifungo vyao kwenye hizo nyumba, tunapasua, pasua hivyo vyungu, pasua hivyo vibuyu, pasua hizo chupa, pasua sasa. Wamekufunga walikokuweka funguni mwa kitanda, walikokuweka kwenye hizo majarara, walikokuweka kwenye hivyo vibuyu, pasuka, pasuka, hizo chupa zinapasuliwa kwa jina la Yesu. Kwenye hayo makaburi yanafunuka, maana imeandikwa Yesu alipokata roho pale msalabani, makaburi yalifunuka. Ndivyo inavyokuwa kwa jina la Yesu. Makaburi yote yaliyotuzika yanafunuka, yawe mikoani, yawe mahali tuliko, yanafunuka mahali popote hilo kaburi liliko, hiyo ardhi iliyotumika kutuzika inafunuka, inafunuka. Ardhi sikia, ardhi sikia, ardhi sikia, umewekwa kwa ajili ya kutusaidia. Wewe ni mtumishi wa Mungu pamoja nasi, tumika sasa kutusaidia. Kila gereza walilotufunga, nyumba yoyote ya kufungwa walikotuweka huko, tunatoka, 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 tunawatoa na ndugu zetu na kazi zetu na ndoa zetu na biashara na kazi na huduma, majina yetu yanatoka, yanatoka, hatima zetu zinatoka. Maana imeandikwa, aliwatuma wale wawili waende mpaka kijiji kinachowakabili, watamkuta mwanapunda hajatumiwa bado. Ropo saya vile Mungu ameweka ndani yetu havijatumika, havijazaa matokeo, kwa sababu tumefungwa. Tunafunguliwa, tunatoka, tunafunguliwa, tunatoka, tunafunguliwa, tunatoka. Rapaka ya soto. Yeah, fungua mtu wa Mungu, haujamzalia Mungu matunda bado, hiyo biashara yako bado. Arapakoria. Ndio maana anasema mwanapunda amefungwa, hajatumika bado, hajatumika bado. Alima sakata turopokoria, kwa sababu umefungwa. Wewe unaona umefanikiwa bado, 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 kwa kuwa umefungwa. Rapakoria, nafungua hiyo afya, nafungua hiyo biashara, nafungua hiyo kazi, nafungua hiyo ndoa, nafungua hiyo binti, ninamfungua sasa, ninamfungua sasa, ninamtoa sasa.
Zangu.
Kwenye hiyo nyumba ya kufungwa, mahali alikowekwa rapakoria. Bwana anaja naye, Bwana anaja na watoto wangu, Bwana anaja na kazi yangu, Bwana anaja na huduma ambayo ameweka ndani yangu. Bwana anaja na hiyo biashara, na hiyo familia, na huo ukoo. Bwana anaja na huo ubinti wako. Bwana anaja na hiyo familia, anaja na hiyo nafasi ambayo amekupa. Ndio maana amekuweka hapo. Rapakoria, wakiwauliza semeni Bwana anamhitaji, semeni Bwana anaja naye. Bwana anaja na familia zetu, Bwana anaja na huo ukoo na hiyo familia, maana kwa damu yake yeye alichinjwa, kamnulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila na kila taifa na kila jamaa. Yesu wafunguliwe, Baba wafunguliwe. Riba sakata tuna masakete, tunafunguliwa, tunatolewa kwenye hayo magereza, tunatolewa, tunatolewa kwa damu ya Yesu, tunatolewa, tunatolewa, tunatolewa. Karapashendere bakoria, tunatolewa kwa jina la Yesu, tunatolewa kwa damu ya Yesu, tunatolewa kwa jina la Yesu, tunatolewa, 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 tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa. Rapakoria rapashana rika sakataramando, anasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, aliwaendea roho waliokaa kifungoni, aliziendea roho zilizokaa kifungoni. Anakwenda sasa, tunatuma sasa, tunatuma sasa kila waliofungwa kwenye hivyo vifungo, waliokaa kwenye vifungo vya ulevi, vifungo vya uzinzi, vifungo vya kutokuolewa, vya kuzalia nyumbani, hivyo vifungo, oh ramakoria, neno linawatoa, tunawatoa, tunawatoa, wanatoka, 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 waliokaa kifungoni wanatoka, kazi zetu zinatoka, majina yetu yanatoka, ndoa zetu zinatoka, watoto wetu wanatoka kwenye hivyo vifungo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila giza, kila giza linatuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliofungwa kwenye magereza, kwenye mapango, kwenye mashimo, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye kila shimo, kwenye kila shimo, kwenye kila shimo, tunawatoa, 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 tunawatoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa damu ya Yesu, tunawatoa. Rapakoria, rapashana, mandere bakoria, ribo sakata, korapashana, tunawatoa, tunawatoa, wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu. Korabashana, mandara makoria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vilivyoibiwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa kwa jina la Yesu na kutekwa. Kila vilivyoibiwa, kila vilivyotekwa, vilivyofungwa vinaachiliwa, vilivyoibiwa juu yetu, juu ya huduma, juu ya afya, juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, vinaachiliwa, vinaachiliwa. Vilivyoibiwa vinarudishwa kwa damu ya Yesu. Vilivyoibiwa, maana imeandikwa, mtu akiiba akikamatwa atarudisha mara saba. Ndio vinarudi, ndio vinarudi, ndio vinarudi vilivyoibiwa, walikotekwa kwa damu ya Yesu, huko walikotekwa, huko walikofungiwa, napeleka damu, napeleka damu kwenye hiyo milima, kwenye hayo mabonde, kwenye hayo makorongo, kwenye hayo magereza walikotekwa, wanatolewa, wanatolewa, watoto wanatoka, waume wanatoka, afya zinatoka, uchumi unatoka, elimu zinatoka, ndoa zinatoka kwa jina la Yesu. Wote wamenaswa kwenye hayo mashimo, walikonaswa kwenye magereza wanatoka kwa jina la Yesu. Rapakoria, walikonaswa kwenye ulevi, kwenye bangi, kwenye ushoga, kwenye usagaji, tunawatoa walikonaswa, wanatolewa kwa damu ya Yesu, kwa warudishwe, waokolewe, warudishwe, waokolewe, warudishwe, waokolewe, warudishwe, waokolewe, warudishwe. Narudisha watoto wangu, narudisha fahamu zao, narudisha akili zao, narudisha nafsi zao kwa damu ya Yesu. Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha waliopotea, walioibiwa, wanarudi, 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 wanarudi. Rapakoria, wanarudi kwa jina la Yesu, wanarudi kwa jina la Yesu, wanarudi kwa jina la Yesu, wanarudi, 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 wanarudi. Huduma zinarudi, afya inarudi, wateja wanarudi, biashara inarudi, ndoa zinarudi, nafasi za kazi zinarudi, chochote kilichoibiwa inarudi kwa jina la Yesu, vinarudi kwa jina la Yesu, vinarudi kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetufunga anapigwa sasa, anapigwa sasa Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hayo magogo, hiyo mitego, hayo matanzi waliotutegea ya wanase wao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunatoka kwenye kila kifungo, maana imeandikwa, Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Yeye aliyekuja kututangazia waliofungwa uhuru wetu, tunakuwa huru, tunakuwa huru kwenye ndoa, tunakuwa huru kwenye uchumi, tunakuwa huru kwenye afya, tunakuwa huru, watoto wetu wanakuwa huru kwenye masomo yao, wanakuwa huru, wataelewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba mwenye nguvu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tuweke huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kututoa kwenye kila vifungo, kwenye kila gereza iliyotufunga, kwenye kila shimo, mahali popote walikotuweka, kwenye hilo miti, kwenye hiyo milima, kwenye hiyo hayo mabonde, mahali popote walikotuficha, kwenye vibuyu, kwenye vyungu, vuvunguni mwa vitanda, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye moto, kwa jina la Yesu Kristo, waliopelekwa wakawekwa kwenye mafiga, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Korapashandarabakoria rindo robokoria rima masakatara makoria riko roboshanda repo koria mando ribosaya ropo koria. Omba mtu wa Mungu, nimeletewa mafiga, moto unawaka kwenye mafiga pira maseka tora mando ropo koria mandi riko robosaya rapa koria manda ribosaya iropo koria manda riko roboshanda ramakoria riko roboshanda rabakoria rindorobosaya rika rapakoria. Hiyo mikono inapigwa, hiyo mikono inapigwa iliyopeleka hayo majina ya hiyo familia, wamewapitisha kwenye moto, wamewapitisha kwenye moto, mafiga yamekolezwa moto, moto umekolezwa, amepitisha majina, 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 rapoposakata rikorobosaya rapapoposaka andaramakoria, kwamba kama moto unavyoisha, kama moto unavyowaka na kuisha, ndivyo watakuwa wanatokeza wanapotea, ndivyo watakavyokuwa wanatokeza wanapotea, ndivyo watakavyopotea, ndivyo watakavyopotea, watainuka na kupotea, watainuka na kupotea, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Maneno yao yanabatilika, tunabatilisha hayo maneno, imeandikwa, litakuwa, hayatatimia, hayatatokea, kwa damu ya Yesu tunaondoa hayo madhara, hayo madhara hayatatupata. Ikiwa yameisha kutupata, tunaachilia damu ya Yesu ya agano jipya, ibatilishe agano lao, ibatilishe uharibifu wao kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 ni vijijini. Ora pakoria mando rimo sakata yandere babo oria ndarabakoria rindorobosaya rapakoria rinda ramasaka ropokoria. Hayo maneno yaliyonenwa hapo, hayo maneno yaliyonenwa hapo. Yesu, Yesu, Yesu tusaidie. Aya satarabobo iri andorobokoria yandaramakoria yanabatilisha, maana imeandikwa, yeye huyabatilisha mashauri ya watu, yanabatilika mashauri yao, yanabatilisha mashauri yao, yanabatilika mashauri ya wachawi, waganga, warozi, washirikina, wenye hila, wasiotupenda, wale watuchukiao, yanabatilika, yanabatilika, yanabatilika walioyanena, maana imeandikwa haya maneno, hili halitakuwa, halitatokea, halitatimia juu yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nakomboa hiyo familia, nakomboa hiyo familia, na watoa kwenye hicho kifungo walichofungwa nacho cha kutokufanikiwa, cha kutokuinuka, vifo vya ghafla, kwa damu ya Yesu, umaskini kwa damu ya Yesu. Kila anayejaribu kuinuka anarudishwa chini, anayeyuka, anayeyuka. Hii na satoya rabora rapa koria mando. Mtu wa Mungu omba, haujawahi kuona moto unawaka siku zote huko juu, huwa unawaka na kurudi chini mpaka uwepo wa kuchochea. Rapa koria mando rapa sikato ya namasikato rapa koria mando robosaya riko roboshanda rabakoria rapa koria mando randira masaya. Napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo familia, napeleka damu ya Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Ora pa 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 rapopopoposa oria pa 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 ora pa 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 ori po sekete ori po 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 ora pakori oria ndererebo sakata. Ninawatoa Bwana, ninawatoa Bwana, ninawatoa kwenye hilo agano, ninawatoa kwenye hivyo viapo, ninawatoa kwenye hiyo imani hizo, ninawatoa kwa damu ya Yesu, ninawatoa kwa jina la Yesu Kristo. Ora pako oh.
Ninawatoa, ninawatoa kwa damu Yesu, ninawatoa kwa damu Yesu, ninawatoa kwa damu Yesu. Linabatilika agano lao, linabatilika agano la mauti, linabatilika agano la umaskini, linabatilika kwa damu Yesu. Ninapangua mashauri yao, ninapangua rabosi oribo bo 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 ikarapako rapako riaridorobos watoe robosiki rikoko orerere sekete andira mama koria masa andoroboko. Watoe Bwana Yesu, watoe watu wako, watoe Baba, watoe, watoe Roho Mtakatifu. Oria mashandara bakoria, wavushe Roho Mtakatifu. Hilo agano linabatilika, linabatilika, linabatilika. Hilo agano la uharibifu na mauti na maneno na viapo walivyojiapiza, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu isimame kama dhamana, damu ya Yesu ikasimame kama dhamana. Yesu Kristo wakili wetu, simama kwenye hiyo familia, simama kwenye hayo malango, simama Baba, simama kaya soto robo shanda ribo sakaraborobosiki. Kwa damu ya Yesu Kristo tunajitoa kwenye hiyo mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ulikuja kutangazia uhuru wetu, wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru kwa damu ya Yesu, wakawe huru, wakawe huru. Tunatamka uhuru kwenye hiyo familia, tunatamka uhuru kwenye hiyo nyumba, tunatamka uhuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu. Sante Baba, sante Mungu, sante Baba, sante kwa sababu umekusudia kututoa. Sante kwa sababu umekusudia kututoa. Sante Yesu. Oh. Sante Mfalme wa Falme. Umetukuka jemedari, umetukuka Mungu mkuu, umetukuka Emmanuel. Peke yako unaishi, unastahili sifa, utukufu na uweza ni vya kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu uliyotupa. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu wetu. Tunakuhimidi na kukutukuza Mtakatifu. Jina lako litukuzwe. Peke yako unastahili. Peke yako ni Mungu. Asante Baba, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mungu. Ninakutukuza Bwana. Baba, tunajiweka mikononi mwako kwa ajili ya siku ya leo tena. Mungu, tunaomba ulinzi wako, tulinde uokoa uhai wako na kaburi. Mungu, kawaokoe na kuwaweka huru. Wamama wajawazito wasaidie na kujifungua salama. Tuepushie na mabaya na balaa na hatari zote kwa damu ya Yesu Kristo. Taarifa mbaya kwenye taifa letu Mungu katuepushe nazo. Magonjwa, mauaji tuepushe nayo, wizi. Mungu tunakusihi ukatusaidie na kututetea. Tupe amani kwenye mitaa yetu na familia zetu. Zaidi ya yote Mungu tusaidie, linda kizazi chetu, na zaidi ya yote tutunzie uzao wa kiume ili taifa letu likapate kukua na kustawi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wape hekima viongozi uliotupa ili watuongoze kwa majira na nyakati hizi, ili jina lako Baba lipate kutukuzwa, maana kwa hekima yako wafalme wanatawala. Wape amani yako na uwasaidie kukutumikia wewe kwa utulivu na unyenyekevu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, Baba Mfalme, tumeomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema yenye baraka. Nikusihi sana, omba. Omba. Unaweza usielewe ni nini kwa naona, lakini nikuombe, omba. Omba, usiache kuomba. Omba kwa ajili ya familia yenu, omba kwa ajili ya watoto wako kama una watoto, familia ulionayo. Ninaposema familia, ndugu zako, uzao wa tumbo lenu. Kama umezaliwa peke yako, basi ombea wazazi wako. Omba, usiache kuomba. Tusipoomba tutaangamia, lakini tukiomba Mungu atatuokoa nayo yote. Mungu wa mbinguni awatunze. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Basi na namba zetu ziko hapo kwenye skrini. Kwa ushauri, sadaka yako, omba. Sasa ndio maana ninasema tutoe sadaka, watu wa Mungu. Ninaposema tutoe sadaka simaanishi kwamba unipe kwa ajili kwa sababu nataka kula. Ni kweli ukiitoa si kwamba itatupwa, itafanya kazi ya Mungu. Lakini nataka ujiulize, anayekuendea kwa mganga akatengeneza hayo anayoyatengeneza, au mfungwe, muharibikiwe, mfukuzwe kazi, muachike kwenye ndoa, mzalie nyumbani, msiolewe, haendi na maneno matupu. Sadaka, yaani sadaka ndio inatimiza agano. Mungu alipotaka kutukomboa sisi, ili kutimiza agano la kutukomboa, kuleta agano jipya, kuliondoa agano la kwanza, ilimbidi sadaka ya mwanae. Kwa hiyo ndugu yangu, Unapoambiwa sadaka, jua ni fursa na ni baraka na ni kuinuliwa kwako. Mungu wa mbinguni akutunze. Tupe siku nyingine tena. Amen.